Nilichokuwa naomba Mheshimiwa Magufuli aliangalia hili tatizo, tunafanyeje? Watu tumejenga kwa shida. Mimi kila siku
Ongea, ongea, ongea. Ongea hivyo hivyo, ongea.
mpaka mke wangu wakati mwingine namwambia hii wiki nzima tule tu dagaa, lakini tu kitu tumejenga.
ZAKARIA MARWA, mkazi wa mtaa wa Viwege, kata ya Majohe, wilaya Ilala, jijini Dar es Salaam, ameiomba serikali kumsaidia katika mgogoro wa ardhi ambao umejitokeza hivi karibuni na kupelekea kubomolewa kwa nyumba yake aliyoijenga kwa ajili ya familia yake. Nyumba hiyo imebomolewa na kampuni ya udalali inajulikana kwa jina la Kabango kwa madai kuwa mwananchi huyo aliijenga katika eneo la mwekezaji anayejulikana kwa jina la FREDIRICK NGAKUKA. Juni 19 mwaka huu, siku ya Ijumaa, katika hali ya sintofahamu pamoja na taharuki zilitawala katika mtaa huo mara baada ya watu pamoja na askari kufika eneo hilo na kufanya zoezi la kubomoa nyumba hiyo, huku wakiweka ulinzi mkali ambao kwa mujibu wa maelezo yao wakazi hao wa mtaa huo haikuwa rahisi kuweza kutetea nyumba hiyo kutobomolewa.
Sawa. Kwa jina naitwa Zakaria Marwa, ni mwenyeji wa Viwege Sekondari. Nimenunua hapa maeneo ya Viwege. Nimenunua kiwanja tarehe 25 mwezi wa 5 2019. Kaja nikanunua tena kingine tarehe 1 mwezi wa 11 2019. Kajimeki, kapata hela nikaanza kujenga. Kaanza ujenzi, nilivyomaliza kujenga, kapaua nikafanya kila kitu. Sasa tarehe 19 Ijumaa nipo kazini napigiwa simu. Tarehe 19 Ijumaa nipo kazini napigiwa simu na mke wangu. Naambiwa nyumba inavunjwa na ule na nani? Akasema mimi sijui anayevunja. Nikamwambia hapo watu hamna, akasema watu hapo, lakini sisi hapo waliokuja kuvunja tunawauliza, wasema nendeni kwa mkuu wa wilaya. Watu wakaendelea kuvunja, mimi nilipofika hapo nikakuta waishavunja kila kitu. Waishavunja kila kitu kiko chini. Nilichokuwa naomba Mheshimiwa Magufuli aliangalia hili tatizo, tunafanyeje? Watu tumejenga kwa shida. Mimi kila siku
Ongea, ongea, ongea. Ongea hivyo hivyo, ongea.
mpaka mke wangu wakati mwingine namwambia hii wiki nzima tule tu dagaa, lakini tu kitu tumejenga.
Sasa unamwambia nini rais?
Rais, tuombe tuangalie sisi vijana tunajitahidi, lakini watu wanatuhusisha nyuma. Mwisho wa siku ndio jikuta mtu mwingie kwenye makundi ambayo hata sio, mwingie hata kwenye uhalifu bila kupenda, lakini hili watu wanaturudisha nyuma.
Pole sana.
Mheshimiwa Rais, tuangalie sisi vijana.
Mkuu wako wa mkoa anamwambia.
Mkuu wa mkoa tuangalie, mkuu wa wilaya tuangalie. Tunaumia, tunajitahidi, lakini watu wanaturudisha nyuma.
Pole sana.
Hii karatasi ndo aliyeniuzia Peter Charles Nyantahe. Aliniuzia tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 5 2019. Tuliandikishana kwa mtendaji kila kitu, tulimtendaji kila kitu tuliandikishana. Majirani wanajua kwamba hili eneo alituuzia Peter. Sasa uliokuja kuvunja na tena kwa shida. Mheshimiwa Rais, tusaidie sisi wanyonge.
Mimi kwa majina naitwa Christina Muhoni. Huyu aliyevunjiwa nyumba ni mwanangu, mtoto wa kakaangu. Nilipigiwa simu na mke wake akiwa analia, nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia shangazi, nyumba yetu inavunjwa. Ilibidi nichukue pikipiki mpaka nikapata ajali barabarani, nakimbia na pikipiki, kuna ajali gani mpaka wanavunja nyumba? Nilivyokuja nimekuta wamezungusha utepe, danger, hakuna mtu kusogea karibu. Nilivyojaribu kusogea karibu nikuta askari amekaa kule barabarani kwamba hakuna mtu anayesogea hapa karibu. Wamevunja, nikiwa naangalia, wakabeba madirisha, milango, mpaka mchango wamebeba. Wakaondoka. Mpaka wameleta kile kigari cha miguu mitatu toyo ndio wamepakia mchanga. Tulivyojaribu kufuatilia kule serikali za mitaa, tumeuliza kwa nini mmevunja nyumba, wametuambia tumepewa taarifa kutoka kwa mkuu wa mahakama ya wilaya. Tumefuatilia tukauliza basi vyombo vingine viko wapi, mlivyobeba mmepeleka wapi? Mkivihitaji tutawapa. Viko wapi? Hawasemi. Kwa kweli Mheshimiwa Magufuli, mimi mwanangu amehangaika, Amejenga nyumba kwamba akalale, atapanga mpaka lini? Leo hii anakuja kuvunjiwa nyumba, unauliza hamna haki. Wananchi wamejaribu kusogea karibu kabla hatujafika kuomba msaada kwamba jamani, ni kulikoni mnavunja nyumba? Wakaambiwa kaa pembeni, wakarusha bomu la machozi. Sielewi ni bomu la machozi au ni nini, lakini wao wanajua. Na kwamba Mheshimiwa Magufuli, ina maana hawa watu wamepangwa mpaka kuja na polisi kuja kulindwa wasizuiliwe. Angekuwa mwananchi wa kawaida kuja kuvunja hapa asingeweza kuvunja. Hawa watu wamepangwa kuja kuvunja. Tunaomba Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli tumepata uonevu. Mimi mwanangu ataendelea kupanga mpaka lini? Amejenga nyumba imefikia hapa na kuja kuvunjwa. Hebu angalieni jamani, angalia, angalia. Kitu gani hiki kimefanyika hapa? Mheshimiwa, tunaomba haki itendeke. Mkuu wa mkoa Makonda, hebu zungukia wananchi wako wanyonge walioko chini, waje wakaangalia ni kitu gani kimefanyika mahali hapa. Kwa kweli tunaumizwa sana sisi, tunaumizwa wanyonge sisi, tunaumizwa jamani, tunaumia kwa kweli. Tunahitaji msaada wako Baba Magufuli. Tunaomba Baba Magufuli, tunaomba usituache, usituache wanyonge wako, tunakulilia Baba Magufuli. Yaani mtu huwezi kusonga mbele, ukianza hiki unarudishwa nyuma. Je, na kama kulikuwa na kiwanja kilikuwa na migogoro, huyo mtu ambaye alikuwa na migogoro, nyumba imewekwa msingi, imejengwa, imepauliwa, alikuwa wapi kuzuia? Alikuwa wapi hata kuweka basi alama nyekundu kwamba hiki kiwanja kina migogoro? Watafute anayejenga kwamba jamani, msijenge kwamba kuna migogoro. Wasubiri mtu amemaliza anataka kuhamia ndio waje kubomoa. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki eh?
Wananchi wa mtaa huo wakiongea na mwandishi wa habari wamepaza sauti wakiitaka serikali kuwasaidia angali wakiwa na vibali kamili.
Mimi kwa jina naitwa Judy Kaenoki. Mimi ni jirani na huyu aliyebomolewa nyumba. Aliyebomolewa nyumba ni jirani yangu. Amefyatua tofali. Ameanza kujenga. Hakuna mtu aliyejitokeza kusema huu uwanja ni wa kwangu. Mimi aliyeniuzia ndiye aliyemuuzia yeye. Sasa inakuwaje leo waje kubomoa nyumba imeisha? Kuna tatizo gani hapo? Sisi jamani, watu wa hali ya chini tunadhulumiwa. Sisi watu wa hali ya chini tunanyanyasika. Mimi mwenyewe nyumba yangu iko hatarini, maana wameweka utepe kwa sababu kiwanja ni hiki kimoja. Sasa mimi nitafanyaje? Ndugu Mheshimiwa Magufuli, njoo utuone sisi huku Viwege tunateseka, sisi wananchi wa hali ya chini. Njoo utuone. Hebu njoo uone sisi tunajenga kwa ajili ya sambusa, tunapika sambusa, tunatembeza mboga, lakini nashangaa watu wanakuja kubomoa nyumba iliyoisha. Na mimi kwangu niko hatarini. Maana mimi niliuliza nini kinafanyika hapa? Wakaniambia we mama tulia, tulia, uwe mkimya, unataka nini? Wamekuja na mabomu, wamekuja na mabouncer, sijui kilichotendeka. Sisi hatujui ni nini kinachoendelea. Hawajaweka bango, hawajafanya nini, serikali ya mitaa hatujui. Sisi majirani wote, huu ni mwaka wa pili mimi nipo hapa nakaa, lakini sijawahi kuona. Sijawahi kuona kitu chochote, bango wala nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli, Mheshimiwa Makonda, njoo utuone huku tunanyanyasika. Sisi watu wenye hali ya chini, njoo utuone baba yetu, tunakutegemea wewe. Hatuna mtu mwingine wa kumtegemea zaidi ya wewe.
Tulikuwa tunaomba msaada kama serikali iweze kuingilia kati ili kuweza kutatua hili tatizo ambalo limetokea, kwa sababu ni picha inayoonyesha jirani hapa tunaona tumevunjiwa nyumba hii, lakini ni jirani katika eneo langu. Sasa tulikuwa tunaomba vyombo husika viingilie kati swala hili.
Global TV iliamua kufika katika ofisi ya afisa mtendaji pamoja na mwenyekiti wa mtaa wa Viwege Bi Amina Rashidi Kapundi ili kufahamu kama ofisi yake inazo taarifa ya tukio hilo, ambapo mara baada ya kuonana naye pamoja na kukiri kupokea barua kutoka kampuni ya udalali ya Kabango, lakini hakuwa tayari kulizungumzia swala hilo kwa madai kuwa imetolewa idhini na uongozi wa juu wa wilaya hiyo. Pamoja na majibu hayo, safari ya kumtafuta mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema ikaanzia hapo na kufika katika ofisi yake. Hatimaye tukataka kufahamu kwa kina kama ofisi yake inalifahamu zoezi la ubomoaji wa nyumba katika wilaya yake na nini kauli ya serikali kwa wananchi juu ya mnunuzi sahihi Wa nyumba au viwanja.
Hakikisha umeweza kupata taarifa zote za ile nyumba, za kiwanja na eneo. Nenda kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nenda kwa mtendaji, lakini isitoshe tu usiridhike hapo hapo. Njoo kwenye manispaa husika, kwenye upande wa ardhi, ili waweze kukueleza eneo lile na yule mwenye nyumba. Lakini pia angalia pia kwenye maeneo haya kuna watu ambao wanaweza wakasearch wakaangalia kwamba nyumba ile haina deni, nyumba ile sio imetapeliwa, ili wakati wewe unaponunua umeshajiridhisha kwamba hakuna tatizo lolote katika ile nyumba. Kwa hiyo naomba sana wananchi wawe waangalifu pale wanapotaka kununua nyumba, asiambiwe tu mara moja akakimbilia kwenda kununua. Afanye jitihada za kuweza kufuatilizia ili ajitosheleze na kujiridhisha kwamba anaponunua nyumba hakuna matatizo mbele hapo. Watu wengi sana wameingia kwenye matatizo, watu wengi sana wamekuwa wakilia kwa sababu baada ya siku mbili nyumba ile kumbe ilikuwa ina deni. Baada ya muda kidogo nyumba ile ilikuwa ni ya mtu mwenyewe, anakuja pale anadai kiwanja chake au anadai nyumba yake kwamba ametapeliwa, kwa hiyo ile yeye ni nyumba yake. Kwa hiyo unakuta yule anaenda kwenye mahakama, na kwa sababu yeye ana makaratasi yote, unakuta wewe uliyenunua unashindwa ile kesi. So mwenyewe mwenzako ana makaratasi ya kuonyesha kwamba ile nyumba ni ya kwake, kuonyesha kwamba kiwanja kile ni cha kwake.
Kwa update mbalimbali ni kusii mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.